Majira ya Mungu yakitangazwa ni majira ya Mungu. Na huu ni nabii wa kitaifa tena. Kwa kuwa Mungu ameshatangaza majira haya kwamba hataki hila, hataki mtu yoyote ambaye anapanga mbinu yoyote ovu. So yoyote akiichanganya kwenye mfumo wa kimungu, Mungu atapita naye kama upepo. Na hii haina cha kusema kwamba sio utapata ajali. Hii ni tunazika. Kiongozi wa ngazi yoyote atakayeenda kinyume na haya, solution ya mwaka huu sio kupigwa stroke kalale. Hii mwaka huu tunazika. Haijalishi umri wako, haijalishi cheo chako, haijalishi unatokea wapi. Na ukienda kwa waganga ili uende kwenye nafasi ile kule, wewe utaishia kushuhudia uchaguzi hivi, hautapata hiyo nafasi. Na kuna watu wa nafasi ya juu kabisa, nafasi ya juu kwenye chama fulani, sitakitaja, mnakijua, nafasi fulani, hawatashuhudia uchaguzi ujao. Wataandaa maandalizi, lakini uchaguzi ujao hawatashuhudia, hawatakuwa hata karibu na uchaguzi, watalala kabla ya uchaguzi. Kwa nini? Walisuka mipango kuelekea uchaguzi. So kwa sababu wanasuka mipango kuelekea uchaguzi, wanalala mapema kabisa. Hila anazozitengeneza hatachungulia uchaguzi unaofuata. Mwaka huu hachungulii uchaguzi. Wanaojua sasa wanaelewa. Kuna jina liko linaitwa mpango wa Mungu kutimiza alichokikusudia. Na utakuwa ni mfano kwa watu wengine ambao wataandaa hila au watashiriki kwenye hila kupingana na mpango wa Mungu. Uchaguzi hatashuhudia 2025. Na sio huyo tu, wapo wengi. So huu mwaka ni wa kupisha, ni haki itendeke.
Narudia tena, 2025 kutakuwa na vifo vingi sana vya watu wakubwa wakubwa usiowatarajia, vya watu maarufu usiowatarajia, vya watoto wa watu maarufu usiowatarajia. Wewe utashikwa huruma kwamba jamani, taifa 2025 limepatwa na misiba mikubwa mikubwa. Usihofu, wanatoa chao ili washinde, lakini hata chao hakitawapa ushindi, asema Bwana wa majeshi. Anayeamini hayo simama aseme haleluya. Kaa kidogo. Hayo ndiyo utaanza kuyaona. Utaona watu maarufu ambao huwategemei, ambao wana bima za afya, ambao wana uwezo wa kuruka kwenda nchi yoyote kutibiwa, ambaye wana waganga waliokubuhu, ambao wana uzoefu uliopita akili zao. Lakini Mungu ameamua kutokea Afrika, anatambaa kuiendea dunia, na safari hii Mungu hana mjadala, na sisi ni wana wake. Kama alivyo yeye mbinguni ndivyo tulivyo duniani. Mtu aseme haleluya. Kaa kidogo.
Bana, umemsikia hapo Askofu Josephat Gwajima kwa siku hii ya leo akiwa anazungumza hayo ambayo umemsikia hapo. Ametabiri mengi zaidi kuhusiana pia na jinsi watu mwaka huu watakufa, watu maarufu, viongozi wakubwa watakufa wengi. Naamini kabisa kuna kitu ambacho umesikia hapo, na wewe naamini kabisa kuna kitu pengine umejifunza kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wako, je, hizi ni ishara ambazo ameonyeshwa unakubaliana nazo au wewe ni miongoni mwa watu ambao wanampinga? Lakini mwaka huu ni kama kuna vitu vingi sana. Utabiri wa siku 90 umetolewa na baadhi, kuna prophet ambao ametoa, wengine wakiwa wanazungumza mengi zaidi kuhusiana na mwaka huu utakavyokuwa mwaka wa hatari zaidi. Kwa hiyo kila mmoja anabidi kumwomba Mwenyezi Mungu ili haya yote Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha nao, na mwisho wa siku maisha mengine yaweze kuendelea. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo juu ya mambo mbalimbali. Je, hii itatokea au itakuwaje? Usisahau kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bmmbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.